Mrembo, mambo?
Poa, vipi?
Salama.
Salama.
Majina yako?
Ashfa Rashid.
Sawa. Sasa niko na wasemaji watatu, AHMED ALLY, ALI KAMWE na HASHEEM IBWE. Kati ya watatu yupi anakukosha kwenye kazi yake, usemaji na vitu kama hivyo?
Anayenikosha ni AHMED ALLY.
Kwa nini yeye? Kipi kinakuvutia kwake?
Kwanza, msemaji bora wa mwaka. Pili, mhamasishaji bora. Tatu, hakati tamaa. Hata kama timu imeyumba, lakini anawapa hamasa mashabiki wake.
So timu ikifungwa, mkiumia, akiongea bwana AHMED ALLY.
Bado moyo. Kicheko, maneno yake, hamasa zake tunafurahi. Kwa hiyo tunajiona bado tupo katika, yani tupo bado namba moja tu kila siku.
Kwa wasemaji wa Simba waliowahi kutokea kwako wewe bora ni bwana AHMED ALLY.
AHMED ALLY namba moja. AHMED ALLY namba moja.
Manara.
Manara akasubiri kwa AHMED ALLY.
Waitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia. Sawa. Sasa Asia, niko na wasemaji watatu wa timu kubwa hapa Tanzania, ALI KAMWE, AHMED ALLY na HASHEEM IBWE. Yupi anakukosha kwenye usemaji, kwenye utendaji wake wa kazi kuliko wenzake?
AHMED ALLY.
AHMED ALLY.
Yes.
Kipi kinakuvutia kwake? Kwa nini yeye na sio ALI KAMWE wala HASHEEM IBWE?
Yaani sijui nikwambiaje.
Niambie tu.
AHMED ALLY kama mimi ni shabiki wa Simba. Kwa lazima nimpende msemaji wangu kwa maneno ambayo anayatoa yale, na anakuwa anamshamsha na timu yake.
Wewe unaangalia ushabiki wa timu.
No, licha ya hivyo nampenda, yani nampenda sana.
Kwa hiyo zile mbwembwe zake zile.
Zinanikosha. Kumpenda nampenda, tatizo yani wafanye usajili mzuri tu.
Sawa basi. Huyu Asia yeye amesema anamchagua ALI KAMWE, AHMED ALLY.
No, AHMED ALLY.
ALI KAMWE vipi? Mbona ALI KAMWE nasikia noma pia?
Ndio ni noma, lakini mimi simkubali.
Wewe kati ya ALI KAMWE, AHMED ALLY na HASHEEM IBWE, yupi ni bora kwako kiutendaji?
Mi kwa kweli hata sifuatiliagi, kwa hiyo sielewi.
Wajui au wasemaji watatu?
Kwa sababu sifuatilii.
Bali wajui? Mbona umesema wewe ni shabiki pia ni mdau wa michezo?
Napenda tu lakini sifuatilii.
Fuatilia. Hoje kuwasikia kina ALI KAMWE ndio unasikia leo?
Kia ila siwafuatilii yani.
Wajui vizuri eh? Au sio? Sawa, safi.
Safi tu.
Unaitwa nani?
Fatuma Semdoe.
Sawa, da Fatma. Kati ya ALI KAMWE, AHMED ALLY na HASHEEM IBWE, yupi anakukosha kwenye usemaji?
Ya, nikosha sana ALI KAMWE.
ALI KAMWE. Kipi kinakuvutia kwake?
ALI KAMWE kinanivutia kwa sababu ni msemaji mzuri wa Yanga, alafu anaupausha mpira kuwa juu. Sio mipira yetu tu, hata mipira ya wenzetu wakina Simba nini.
Haya, asante.
Ah, poa.
Haya. Witi. Witi. Witi, mambo?
Poa.
Uko salama?
Salama.
Witi, wewe kati ya AHMED ALLY, HASHEEM IBWE na ALI KAMWE, yupi anakukosha kiusemaji pale kwenye kazi?
ALI KAMWE.
ALI KAMWE, mbona wacheka?
Nampenda maana ananikosha uwanjani vile anapokuwa anamshaamsha.
Anakuhamasisha.
Anahamasisha.
Hebu unasema?
Nilipenda pale Yanga walipofunga goli 5 ALI KAMWE akazimia. Pale ndo alinikosha.
Kutokea pale ukasema huyu ALI KAMWE ni noma.
Huyu ni noma, ni babu kubwa.
Alivyozima uwanjani.
Alivyozima uwanjani.
Sasa mtu kazima wewe unapenda kweli, wewe ni matatizo.
Huoni kwamba yani alifurahia kupitiliza. Watani wake kufungwa.
Kwa hiyo sisi tulipokea hivyo hivyo. Yaani tulipokea kwa maumivu.
Kwamba msemaji wetu anaipenda timu.
Yaani sisi tumefungwa.
Okay. Wewe timu gani bwana?
Mi Simba.
Okay. Kwa hiyo wewe ulichukuaje baada ya kuona ALI Kamwe kazima?
Nilimfurahia tu kwa sababu alifurahia timu yake kwa kupitiliza. Hata hivyo msimu huu Yanga wamejitahidi kwa kweli.
Au sio?
Wamefanya mambo mazuri kwa kipindi kifupi.
Okay. Wewe ni Simba lakini unamkubali ALI Kamwe.
Hongera zao wapewe.
Au sio? Huyu shabiki wa Simba bwana amekuwa mkweli kwamba mimi ni Simba lakini ALI Kamwe anamkosha kwenye kile ambacho anakifanya. Huyu amesema ukweli kutoka moyoni, hataki unafiki, si ndio?
Hamna.
Haya. Hapa sijaongea na dadangu mmoja. Nimemsahau lakini nishamkumbuka. Bidada, mambo vipi wewe?
Poa.
Uko salama?
Salama.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Amina
Haya, Amina. Yaani niambie wewe unamkubali nani kati yao watatu?
Muhammad Al.
Ahmed Ally. Kwa nini?
Nampenda tu.
Anasema imeshuka mashine.
Imeshuka mashine
Kwamba tumeshusha mashine moja hatari.
moja tarehe itakuwa tarehe 3. Tumeshusha vitu vipya.
Inashuka mashine moja inapanda juu na kushuka chini.
Ndio.
Haya, asante.
Tarehe 3.
Haya.
Hivyo tu. Kwa hiyo mimi nafurahi na mbwembwe zake zile anavyoongea na anavyocheka kicheko chake kile cha dharau cha huyo ni Ali.
Kaka, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Majina yako?
Mimi naitwa Dickson Chacha.
Dickson Chacha. Sawa, sasa nataka nisikie mtazamo wako ni upi kati ya wasemaji hao watatu, ALI Kamwe, Ahmed Ally na HASHEEM IBWE. Yupi anakukosha kwenye usemaji na pengine ni bora kuliko wenzake?
Yeah, mimi namuona Ahmed Ally, yule ni noma yule. Unajua mtu mzima dawa. Kwanza angalia timu yake imeshika nafasi ya tatu, lakini hakati tamaa. Kwanza kabisa anatufanya mashabiki sisi wa Simba, anatuweka karibu na yeye, anatuaminisha timu itafanya vizuri. Kwa hiyo bado ni ukiangalia kwanza ni mtu mzima yule, ana hekima na maneno anayoongea ni ya kitu kizima, ya kitimu. Kwa hiyo anatufanya sisi wana Simba bado tunafurahi, tunakuwa tuna furaha tu.
Sio kwamba ni wewe ni shabiki wa Simba ndio maana umempendekeza bwana Ahmed Ally.
Hapana, sio hivyo. Yaani unajua hao huyo HASHEEM IBWE na huyo nani na ALI Kamwe, unavyoangalia hata kipindi nakumbuka kama msimu wa mwaka jana yule ulikuwa kama msimu wa mwaka jana mwaka juzi. Nakumbuka aliongea sana, alibwatuka hadi nani Haji Manara akamwambia dogo, unapoongea maneno bakisha kauli ya maneno. Aliongea sana, hao Simba tawapiga, lakini tulivyoenda kwa Mkapa tukawapiga goli 2-0.
Okay.
Kwa hiyo unaangalia sasa maneno hayo kwamba hata kama huyo dogo aliongeongea, lakini Haji Manara sasa ni shabiki wa Yanga, lakini akamponda mwenzake.
Kwenye uongeaji wa Ahmed Ally, mbwembwe zake zile, kipi kinakukosha?
Hasa hasa anavyocheka vile. Yaani kile kicheko cha dharau sana. Yaani yule mwamba namkubali sana anavyocheka vile. Na yule jamaa yani ni mtu mmoja ukimwangalia ni msemaji wa timu ambaye ana adabu, yani huwa aongei vitu vya matusi wala tukani wala mkashifu mtu, bali huwa anaisifia timu yake na kuwataja wachezaji wake hivyo tu. Kwa hiyo mimi nafurahi na mbwembwe zake zile anavyoongea na anavyocheka kicheko chake kile cha dharau cha huyo ni Ali.
Kile kicheko ndio noma.
Ahmed Ali. Kile kicheko mimi ndio nachokipenda kwa yule mwamba. Mbwembwe zake zile napenda sana yule mwamba.
Asante kaka.
Nashukuru sana. Poa poa.
My brother, kwema.
Ah, shwari.
Majina?
Naitwa HASHEEM Bagwa.
Bwana Hashim.
Naam, naam.
Sawa, niko na wasemaji watatu, Ahmed Ally, ALI Kamwe na HASHEEM IBWE. Yupi ni bora kwako kwenye usemaji, anakukosha na pengine kazi yake na kuvutia zaidi?
Ah, mimi kwa upande wangu ALI Kamwe namkubali sana. Kwa sababu ALI Kamwe siku zote akiongea huwa anaongea point. Sijawahi kuona anaongea yani maneno ya bla bla sana. Kitu kinachoongeaga mimi kwa kweli kinanikosha sana.
Okay.
Tofauti na hao wengine, kwa sababu wengine anaweza akaongea vitu ambavyo unaona akiwezekani, yani akipo kabisa. Akipo kabisa, lakini kwa Ally Kamwe sijawahi kuona kitu kama hicho. Naam, kwa maneno yake ndio yanafanya namuona bora, kwa sababu nimemfuatilia sana tu. Akiwa anaongea kitu, yeye kitu kifuatilia kitu inakuwa ni lele kabisa. Unaona? Kitu kinakuwa ni lele kabisa. Sasa kuona akiongea labda oh sijui mara, yani kuna vitu ambavyo mtu anaweza akaongea ngeo kaangalia usema hiki ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hakiwezekani.
Kaka, asante bwana, mvua hii.
Asante sana.
Poa.
Haina noma.
Brother, nakuaje?
Kama kawa.
Kwema?
Kama kawa.
Majina yako?
Naitwa Joseph Evans Kimario.
Sawa bwana Kimario, niko na wasemaji watatu, Ali Kamwe, Hasheem Ibwe na Ahmed Ally. Yupi kiutendaji anakukosha kwenye usemaji, unamwona ni bora kuliko wenzake kati ya hao watatu?
Mimi kama mimi bwana, Ally Kamwe ananikosha sana.
Okay.
Yule mtu yule ni hatari baba. Kila sekta, yani kila sekta yule jamaa yupo.
Kwa vigezo gani?
Yani kwa vigezo, yani kila sekta yupo yani. Kwenye michezo ananifurahisha. Kila kitu ananifurahisha kwenye michezo.
Kwa hiyo kura yako ni Ally Kamwe.
Ally Kamwe hana baya.
Ahmed Ally, Hasheem Ibwe wanafeli wapi?
Hapana, bado sana. Yaani mimi kama mimi sijawaelewa. Yeah. Ndio.
Asante.
Asante baba.
Mzee ni aje?
Gudi gudi mwana.
Kwema.
Kwema.
Majina yako?
Majina yangu David Elias Mwashambo.
Sawa, niko na Ahmed Ally, Hasheem Ibwe na Ally Kamwe. Kiutendaji kwenye usemaji, yupi anakukosha? Yupi ni bora kuliko wenzake?
Bwana Ahmed Ally bwana. Ahmed Ally kiukweli ukiwa unamsikiliza yani uchoki yani. Ana mbwembwe fulani hivi yani hasa kweli msemaji tunaye.
Au kile kicheko?
Hapana, sio kicheko tu. Yaani namna jinsi anavyoongea, jinsi anavyo nani timu yake, hata kama timu yake inafanya vizuri vibaya, lakini ana uwezo kumcontrol mtu akaelewa kwamba hii timu yangu inafanya vizuri, japokuwa timu yake inafanya vibaya, lakini anaweza kumsababisha mtu akaamini kabisa kama timu yake inafanya vizuri.
So kuna wakati timu inafanya vibaya, mashabiki wanakuwa wanaumia, lakini akizungumza yeye anawapa moyo mashabiki.
Mno vibaya mno yani ndio tunachompendea hicho Ahmed Ally. Ndio anachowashinda mpaka wasemaji wengine. Sababu ya hicho tu.
Endelee kuwepo.
Aendelee kuwepo sana tu yani.
Asante.
Haya poa.
Ndugu zangu wafanya biashara hawa, wako busy kweli kweli. Mko poa?
Poa kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joseph Laiza.
Joseph Laiza. Ndugu yangu hapa.
Naitwa James.
Sawa. Sasa niko na wasemaji watatu wa hizi timu kubwa hizi. Ally Kamwe, Hasheem Ibwe na Ahmed Ally. Kwa upande wako, yupi ni bora kuliko wenzake kiutendaji kwenye kazi? Unapenda kazi yake?
Labda mimi niseme tu kwa mapenzi.
Yupi ni bora? Acha mapenzi.
Okay.
Ongea ukweli, usiangalie mapenzi, sema ukweli.
Kwa ubora naweza nikasema msemaji wa Yanga ndio bora zaidi kuliko wa timu nyingine yote, lakini pia tukizungumza labda kwenye upendo, labda mimi naweza nikasema kwamba nampenda Ally Kamwe kwa sababu ni msemaji wa timu ninayoipenda mimi, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa huyu wa Yanga ndio bora zaidi kwa sababu ya uongozi. Uongozi pia naye ni bora, uongozi uliokamilika vizuri. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Ndio maana unaona labda kazi zake zinaonekana zinakuwa ni nzuri zaidi pia.
Sawa. Sasa nikuweke sawa. Msemaji wa Yanga ndio Ally Kamwe. Msemaji wa Simba Ahmed Ally. Kidogo umechanganya hapo. Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Simba lakini unampenda msemaji wa Yanga. Kwa hiyo unamkubali Ally Kamwe. Umeelewa hapo?
Naam.
Kwa hiyo msemaji wenu nyinyi ni Ahmed Ally Simba, lakini wa Yanga ni Ally Kamwe. Ndio unayependa kazi yake.
Kabisa, ndio. Ndio.
Get in the know, come on and get